Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba bibie mrembo POSHY Queen, huyu hapa bwana ni bebe wa HARMONIZE, official girlfriend wa Konde Boy, ameamua kuweka wazi kwamba siku ya kesho bwana ana jambo anataka kulizungumza, na tutafuatilia hii issue kwa karibu pia insha Allah. Tutaifuatilia kwa karibu tuweze kujua kwamba ni kipi haswa ambacho POSHY Queen bwana anataka kukizungumza, kwa sababu kuna hint ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ambazo zimetuonyesha kabisa kwamba kweli huenda kukawa kuna mambo mengi sana mazito makubwa ambayo yanamuhusu POSHY anataka kuyasema, na obviously tunajua kabisa kwa namna moja au nyingine, kwa asilimia kubwa sana yanawezekana yakawa yanamuhusu HARMONIZE. Yani vitu ambavyo POSHY anataka kuvizungumza tunahisi kabisa kwamba kwa asilimia kubwa lazima vitakuwa vinamuhusu HARMONIZE, na hata kama vimuhusu HARMONIZE lazima vitazungumzwa kumuhusu HARMONIZE, kwa sababu hamna vitu vingi sana vya kuzungumza kumuhusu POSHY usimgusie HARMONIZE. Ni kitu ambacho kinaeleweka au vipi bwana? Kwa hiyo fact ndio iko hivyo kwamba lazima kesho POSHY akizungumza katika vitu ambavyo anataka kuvizungumza obviously lazima vitakuwa pia vinamlenga Konde Boy, kwa sababu tunaelewa kabisa hivi karibuni wawili hawa bwana hawakuwa katika maelewano mazuri. Yani HARMONIZE hakuwa na maelewano mazuri sana na POSHY Queen, na pia vile vile ikapelekea wawili hawa mpaka kutengana, lakini inasemekana kwamba wamesharudiana na POSHY amepewa vyeo pale Buku wa Milioni katika kampuni ya HARMONIZE. POSHY inasemekana kwamba kuna process ambazo zinakuja za kufanya party kwa ajili ya POSHY. Yani mambo ni mengi kwa kifupi, au vipi bwana? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huenda ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo POSHY anataka kuvizungumza siku ya kesho. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, POSHY ameposti picha ambayo inaonyesha kwamba siku ya kesho atakuwepo katika kipindi cha Leo Tena pale Clouds FM, na amesema kwamba kuta za moyo wangu zina mengi. Hicho ndo kitu ambacho POSHY anataka kukizungumzia, kwamba kuta za moyo wake zina mengi, yani kwamba ana mambo mengi sana ambayo anataka kuyazungumza, na katika kipindi hicho cha Leo Tena pale Clouds ndipo ataenda kufunguka yote, ambapo ameposti hiyo picha alafu akaelezea hapa chini kwamba kuta za moyo wangu zina jambo la kusema, nitayasema kesho katika kipindi cha Leo Tena Clouds FM Tanzania. So hiyo ndio issue ambayo wadau wanataka waifuatilie, wajue kwamba je, hizo kuta za moyo wa POSHY zina mengi, anataka kuzungumza nini? Umeona bwana? So hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kama kawaida wa Bongo lazima waanze kuspeculate, kuanza kutafuta majibu kabla hata jambo halijatokea. Watu wanataka waanze kwanza kujua kwamba huenda POSHY anataka kusema nini. Huyu hapa Cox Dawa Yao anasema kwamba bwana, kuta za moyo wako HARMONIZE kakimbia na simenti. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Cox Dawa Yao, ni mtu ambaye ana comment comedy sana, ana commentigi vibonzo. Huyu mshikaji ana comment fulani hivi ambazo ni unique sana za vituko. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitu ambacho amekisema POSHY hapa, amesema kwamba kuta za moyo wake zina mengi. Kuna mtu amesema kwamba HARMONIZE amekimbia na simenti za hizo kuta za moyo wa POSHY. Haya, ukachana na Cox Dawa Yao, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hapa mtaani kwetu kuna kasichana ka form 2 kamepata mimba. Mimi nimeamua kutoroka zangu maana huwa ni kaongo sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya bwana, mtu mwingine hapa ameamua tu kuja kuchekesha watu, anasema kwamba huko mtaani kwao kuna binti wa form 2 amepata mimba, yeye ameamua atoroke kwa sababu kabinti ni kaongo, kanaweza kakampa kazi ya kesi. Mtu mwingine hapa anaitwa Pendo wa Misa anasema kwamba haya, uje taratibu. Uje taratibu mama, ila ukija na mambo ya ajabu ajabu kumuongelea Konde hautoamini, maana bila yeye tusingekujua na wala tusingekupenda kama watu, asingekupenda mtu yoyote hapa Tanzania. Kwa mtu anasema bwana, moyo wako unakuta mwaya, hii ni maajabu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, amesema kwamba una shughuli gani tofauti na kugawa hilo? Okay, haya, ngoja niishie hapo. Hiyo comment sio nzuri. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba Konde anataka kutoa ngoma, hiyo ni kiki bwana. Tumeshawasanukia. Okay, kuna wadau hapa wameanza kuhisi kwamba HARMONIZE anataka kutoa ngoma, hii ni kiki tu. Ndio maana kuna haya ma press, ma interview na nini, matukio yanaendelea, maposti huko Insta story ya kulialia na nini. Wanasema kwamba ni kwamba hii bwana ni kwa ajili ya kutoa ngoma. So in short ni kwamba mimi ninavyohisi kwa jinsi ambavyo mimi uzoefu ambao niko nao, Nikitazama mchongo naona kwamba of course issue ya POSHY na HARMONIZE kuachana huenda ikawa ni kweli waliachana kutokana na vitu ambavyo kupaniki kwa HARMONIZE, lakini sio kwamba tulikuwa tunajua kabisa kwamba watu waachana moja kwa moja lazima watarudiana. Hawa bwana wanapendana au vipi bwana? Na sababu yenyewe haikuwa kubwa kiasi hicho ya kufanya eti mapenzi yaishie hapo. Lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo mimi nimeviona bwana, ni kwamba hapa baada ya hii issue kutrend, HARMONIZE pia amempa ubalozi, amempa, sorry, hajampa ubalozi, amempa umeneja POSHY. Kwa hiyo hii ni fursa ya wao kupromote zaidi kampuni yao. Kwa hiyo kitu ambacho POSHY ataenda kukizungumza sana huko Clouds itakuwa tu ni kuhusiana na swala la kampuni ile kuipromote. Obviously kuna possibility kubwa sana kwamba ikawa sababu ya POSHY Queen kwenda pale ni kwa ajili ya kupromoti kampuni hiyo ya Clouds. Sorry, kampuni ile ya kubeti ya HARMONIZE. Kwa hiyo kesho hapo Clouds ataenda kuzungumza zaidi kuhusiana na hiyo. Kwa ndugu yangu, ongea ya kwako, ila ukizungumza kuhusiana na Konde utakiona cha mtema kuni. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, yani anamwambia kwamba POSHY kesho kama anaenda kuzungumza huko Clouds basi akaongea kwake, asije akaongea mabaya kumhusu HARMONIZE. Haya, kwa mtu kwamba kuna mtoto wa mtu unampenda nini? Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu amekuja hapa amecomment, amesema kwamba amemwambia POSHY kwamba akaongee yote ila asije akatuambia kuwa ameachana na Makonde. Wadau wameshajua kabisa kwamba sasa hivi moyo wa HARMONIZE upo kwa POSHY Queen. Sasa kama POSHY anaenda kufanya interview Clouds, anaenda kuongea, akaongea mambo mengine kabisa, asije akaenda pale kwa lengo la kwenda kutangaza kwamba ameachana na HARMONIZE, yani amesitisha mahusiano na HARMONIZE, bwana nchi itatikisika. Kwa sababu bwana usije ukawa unaenda kumponda brother HARMONIZE bwana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba hiyo interview ambayo anaenda kuifanya POSHY pale Clouds asije akawa anaenda kumponda HARMONIZE. Kwa hiyo in short ni kwamba mashabiki wa Konde Boy, mashabiki wa HARMONIZE wana wasiwasi na kitu ambacho POSHY anaenda kukisema Clouds. Hawajajua kwamba ni nini, kwa hiyo wengi wana wasiwasi. Wamepaniki kidogo kwamba hey, bwana huyu binti anataka kwenda kuongea kitu gani, asije akawa anaenda kuongea jambo ambalo sio zuri kwa ndugu yao huko HARMONIZE, kwamba asije akawa anaenda kuongea vitu fulani hivi vyeusi kumhusu Konde, atakuwa amewa disappoint kweli kweli. So it is what it is bwana. Hicho ndo kitu ambacho kime happen. POSHY anataka kwenda kuzungumza kitu, hawajajua kwamba ni siri za HARMONIZE, anataka kwenda kuzitoboa, anataka kwenda kutangaza kwamba anaachana na HARMONIZE, anataka kwenda kusema sababu ya yeye na HARMONIZE kutengana au sababu ya yeye na HARMONIZE kurudiana, au ni issue tu ya branding kwenda kutangaza biashara nyingine na mambo mengine kibao. So it is what it is, tutafahamu vizuri kesho. Endelea kuwa karibu nasi, tutakuletea full detail, uchambuzi wa ndani kabisa, deep dive kuhusiana na hiyo issue ambayo POSHY anaenda kuizungumza Clouds. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.